Ujinga gani unayonieleza wewe?
Lakini bosi, kazi tumefanya kama ulivyotuelekeza.
Kelele wewe, taila mandazi. Hivi una akili wewe? Nimekuamini nikakukabidhi vijana wa kazi. Leo unakuja kunieleza stori za kitoto kabisa. Huo mzigo umepoteaje yani? Yani hamna kitu kivipi yani?
Lakini bosi, tumefanya kama ulivyotuelekeza. Lakini tumekagua ndani ya mzigo, hamna tulichokikuta bosi wangu.
Ah, usinieleze mimi ushenzi upumbavu kiasi hicho. Unanieleza vitu gani hivyo? Eh? Yaani leo inafikia wakati tunazunguka na mimi na wewe.
Hapana, sijakuzunguka bosi wangu.
Van P. Umewashaisha kunizunguka mimi?
Hamna ushawishi uliotokea bosi.
Majaliwa, nimekuamini nikakupa hawa uongozane nao. Unanizunguka? Ehe, hebu nielezee ilikuwaje? Huna cha kusema. Eh bana. Sikiliza nikwambie. Nimekuamini sana. Nadhani unanijua. Katika hili kama utakuwa umehusika, Van P, na hii naongea kwako. Sawa? Kama mtakuwa mmenizunguka, mimi
Bosi, usifanye hivyo bosi wangu. Naomba tusikilize basi na tuelewe.
nimemaliza. Nige silaha yangu.
Bosi, hebu tusikilize basi na sisi angalau. Yaani kazi yetu tumefanya kama ulivyotuambia, ila mzigo hatujaukuta bosi wangu. Bosi.
Tasomana.
Bosi.
Naomba usiwe kama Van P, please.
Siwezi kuwa kama Van P. Siwezi, yule ni Van P na mimi ni Jivani, ni vitu viwili tofauti.
Basi sawa.
Nakupenda, nafurahi sana kusikia hivi. Basi naomba nikusindikize basi hata huko unakoenda mama.
Wewe. Wewe. Mungu wangu. Siamini ni wewe.
Ni mimi. Niambie za huko.
Nzuri tu jamani.
Nilikuwa nimekumisi.
Kama mimi.
Niambie.
Ndugu yangu, mimi kuna kitu nataka nikushirikishe.
Kitu? Kitu gani tena?
Ni kuhusu tu mahusiano.
Mahusiano? Yapi hayo?
Mimi kuna kaka wawili jamani, wanaotesa sana moyo wangu. Na hata sijui nifanye nini. Yaani najikuta tu nakosa la, nawaza kuhusu wao. Lakini sasa yule mmoja na ugomvi naye, afu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Ikafika sehemu hadi nikamtambulisha kwa mamangu, lakini mama akamtimua kama mbwa. Yaani hapo tu sijui nifanye nini, nimechanganyikiwa. Afu wote sasa siwezi amini nawapenda. Niambie basi rafiki yangu, usikae kimya jamani, sema kitu basi.
Rafiki yangu tu nikwambie, sawa? We mpende. Unaona kwako yuko sahihi. Sawa? Ila unajua wavulana sasa hivi kaa nao makini. Kaa nao makini sana. Mimi ndio hicho tu rafiki yangu.
Basi sawa, acha mimi nifanye ambacho naona ni sahihi kwangu. Lakini kama ushauri wako ni huo, nitafikiria.
Wewe fikiria tu. Ukiona wangu na muhimu sawa.
Ah, sawa bwana.
Haya, bye.
Basi poa, kwa makini.
Baadaye.
Lakini baadaye nitakuja kuchangia nyanya. Si unaelewa tena?
Haya, usijali.
Mariam, my lady, Malkia, mamangu kipenzi, mrembo.
Be.
Ah, mama, nimekusubiri muda mrefu sana.
Be.
Ulikuwepo wapi?
Nilikuwa namalizia tu kuosha vyombo nyumbani.
Mtoto wa mama akishua. Mambo yanaendaje lakini?
Poa tu.
Ah, angalia hata sikumalizi. Eh? Kwa jinsi tu ninavyokupenda Mariam, nashindwa hata nianzie wapi. Ila muda mwingine nilikaa nikawaza, kwanza nashindwa kuelewa. Hivi ulianzaje kumpenda Van P?
Sasa hizo ndo mada gani ambazo unazizungumzia hapa?
No, Mariam, na maana yangu kukuuliza hivyo. Unajua kuna muda mimi nikaa nawaza lakini sipati jibu. Van P yule ni malaya.
Mimi
Mwanaume asijielewa, ana wanawake wengi. Alafu mwisho wa siku wewe bado ukampatia moyo wake. Bado tu hujui mimi jinsi gani nakupenda. Naomba umsahau katika maisha yako Van P. Usiwahi kumkumbuka tena. Eh? Sure, eh?
basi sawa, mimi nimekula. Si ndo maana niko naye hapa.
Fine. I'm happy to see you. Sawa, naomba unikumbatie basi.
Sitaki.
Ah, Mariam, acha utani, nikumbatie basi. Haya ndo maneno. Mariam, naomba uachane na Van P. Kama unanipenda kwa dhati, usikae ukamfikiria katika maisha yako, au unasemaje?
Usijali mpenzi wangu.
Okay, basi ni kiss.
Ah.
Basi ni kiss.
Mimi naona aibu.
Haya basi. Anyway, baada ya hapo unaenda wapi?
Sina sehemu yoyote ya kwenda, nitakuwepo tu nyumbani.
Utakuwa nyumbani. Na mama yako yule mimi namuogopa, yaani nashindwaga hata nianzeje kuja pale kwenu.
Mama sio mkali, ni mpole tu.
One day nitakuja.
Basi sawa, naomba iwe kweli.
Sure, trust me.
Okay.
I love you.
I love you too.
Right. Anyway, basi ngoja nikuescort.
Okay.
Twende wote.
Basi sawa.
Kazi iliyoisha mlifanya vizuri sana.
Ndio.
Natumaini kwamba hii kazi ya sasa hamtoniangusha.
Hapa.
Nimemtuma Majaliwa, kuna kijana mpya tutakuwa naye hapa. Nadhani kama unakumbuka ni yule kijana tulikutana naye kwenye ile hoteli yetu.
Ile siku usiku pale.
Yeah.
Kwa hiyo
Yule kijana mimi namuona ni mchapakazi. Nimekuwa naye gereji pale mimi. Nadhani itakuwa ni vyema pia na yeye azijue hizi kazi zetu.
ataweza?
Mimi namwamini sana.
Yaani sije kupachika mtu sawa, alafu mwisho kazi ikatushinda. Unajua tutaharibikiwa.
Hapana. Unajua kwa nini?
Ndio.
Ndio maana nipo na wewe. Nakuamini sana. Na katika hili sitaki uniangushe. Hakikisha anafanya kazi kwa weledi na msizubae zubae. Mimi nadhani kazi zote unazielewa wewe. Ndio. Ah. Bwana P.
Naam. Bosi. Kwema kabisa kaka. Na ulipo.
Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Fresh.
Sana.
Keti. Aha. Majaliwa.
Na bosi wangu.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja bosi wangu.
Sasa imekuwa ni vyema. Nadhani kuna kazi mbele yetu hapa. Kuna kazi mpya ambayo Bwana P itakuwa ni kazi yako ya kwanza. Kimsingi Mzee Thomas huwa anaagiza pesa zake kupeleka benki kwa njia ya kutembea.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Nakupata.
Sasa kuna kijana huwa anamtumia. Nimepata kwa mainfoma wangu. Sasa basi. Tizama hii picha vizuri. Huyu kijana majira ya mchana, utakapomuona kijana huyu ana begi, Sijajua ni majira gani, lakini ni majira ya mchana. Atakuwa na begi na atakuwa peke yake. Ukimwona ni mtu wa kawaida sana. Sasa hakikisha mzigo mnaniletea hapa. Tumeelewana vizuri?
Sawa bosi.
Kwa hilo hata sio na shaka bosi wangu.
Nakuamini.
Naamini kazi itakamilika. Ndio.
Kimsingi ili lote ni la kwako. Mzigo huu hapa nahitaji mfanye kila mwezalo, ila angalizo, sihitaji umwagaji wa damu.
Kwa hilo hamna shaka, hata sio na hofu kabisa.
Umwagaji wetu damu nadhani mnaelewa. Kwani pi tuko pamoja?
Tuko pamoja bosi.
Majaliwa, tuko pamoja.
Na bosi wangu. Tuko pamoja bosi wangu.
Basi kazi iendelee. Hiyo ni kazi mojawapo tu ambayo tunajishughulisha nayo sisi, lakini kuna kazi ambayo inatuingizia fedha kwa kiasi kikubwa sana. Sawa, sisi tunahusika na utoaji figo za mwanadamu, tunazisafirisha, tunaziuza, maisha yanaendelea mjini. Na baadhi ya watu ambao tulishakwisha kuwatoa figo ni hao. Na sisi hiyo kazi niliyokupa ni kwa ajili ya kufanya wewe upate uzoefu kazini. Inaweza ikawa ni ngumu ngumu, lakini ni simple sana.
Kwangu mimi hakuna. Nadhani naona kama vile tunachelewa tu, tungeingia mishemishe sasa hivi tukafanya, tungeshamaliza mchongo chapo.
Safi sana. Napenda vijana wenye moyo kama wa kwako. Hapa kuna masharti. Sawa? Bana, hapa unaweza ukaingia vizuri tu, lakini ukikeuka masharti, hiyo imekula kwako. Sijui umenielewa? Lakini mimi nakuamini sana. Tumeelewana? Nakuamini sana. Naamini hutoniangusha kwa namna yoyote ile. Naomba tusije kulaumiana.
Hamna shida bosi. Mimi niko tayari.
Vizuri. Vizuri sana.
Yewe huyu.
Kwa hiyo sihitaji mbambamba.
Mbona dakika mbili tu.
Nisikilizeni basi, sihitaji mbambamba. Hii ni kazi.
Au siwazi. Mbona kitu kidogo hiki?
Nimemaliza.
Sio kwamba tuachie kabisa na hiyo picha isije ikatokea tukadaka mtu mwingine ikawa.
Nisikilizeni sasa. Huo dogo muda mrefu, so muda sio mrefu atapita. Sawa.
Haina noma.
Kazi ni kwenu.
Ah, wewe haina, yani hiyo ni dakika mbili. Wewe unaweza kutembea.
Sasa mniangushe. Mimi naondoka.
Nini huyu tu?
Tulia bosi. Tembea bwana. Tulia. Ona huko.
Usigeuke nyuma.
Tembea.
Usigeuke nyuma. Nenda hivyo hivyo. Kufyatua risasi kwa babake.
Oli! Oya! Oya, vipi mwanangu?
Ah!
Eh? Safi safi.
Ah, tumemaliza bana jambo letu.
Chongo umeenda kama ulivyopangwa.
Ah, sio umeenda vizuri sana.
Sema nini? Watoto wadogo wale.
Sema mwanangu alikuwa dela mkubwa gani? Oa.
Bunda nishaweka benki, si unajua mipango yetu sio midogo.
Ila tunamshukuru Mungu tumemaliza kazi.
Mwanangu safi.
Sema fresh mwanangu.
Kazi ndogo ilikuwa.
Hela lakini umeweka.
Kila kitu kiko sawa.
Okay fine, tunaweza tukaondoka mwanangu.
Unyama.
Tumefanya kama ulivyotuelekeza, lakini tumefika pale na kukagua ule mzigo, hamna tulichokuta. Yaani kifupi pesa hazikuwemo.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Yaani tumekagua ndani ya begi, hamna tulichokikuta bosi wangu.
Hivi wewe una akili kweli? Ujinga gani unayonieleza wewe?
Lakini bosi, kazi tumefanya kama ulivyotuelekeza.
Kelele wewe, taila mandazi. Hivi una akili wewe? Nimekuamini nikakukabidhi vijana wa kazi, leo unakuja kunieleza stori za kitoto kabisa. Huo mzigo umepoteaje yani? Yani hamna kitu kivipi yani?
Lakini bosi, tumefanya kama ulivyotuelekeza, lakini tumekagua ndani ya mzigo, hamna tulichokikuta bosi wangu.
Usinieleze mimi ushenzi upumbavu kiasi hicho. Unanieleza vitu gani hivyo? Eh? Yaani leo inafikia wakati tunazunguka na mimi na wewe.
Hapana, sijakuzunguka bosi wangu.
Van P, umewashawisha kunizunguka mimi?
Hamna ushawishi uliotokea bosi.
Majaliwa, nimekuamini nikakupa hawa uongozane nao. Unanizunguka? Ehe, hebu nielezee ilikuwaje? Huna cha kusema. Eh bana, sikiliza nikwambie. Nimekuamini sana. Nadhani unanijua. Katika hili kama utakuwa umehusika, Van P, na hii naongea kwako. Sawa? Kama mtakuwa mmenizunguka, mimi
Bosi, usifanye hivyo bosi wangu. Naomba tusikilize basi na utuelewe.
Nimemaliza. Nige silaha yangu.
Bosi, hebu tusikilize basi na sisi angalau. Yaani kazi yetu tumefanya kama ulivyotuambia, ila mzigo hatujaukota bosi wangu. Bosi,
Tasomana.
bosi.
Yaani umetuagiza tuchukue mzigo pale, tumechukua mzigo tumekupatia.
Bosi kashaweka maamuzi.